Kwa kuendelea kuwa nasi, karibu sasa tuanze kutazama mijadala mikubwa ambayo tunayo hii leo, na hivi sasa tukienda kutazama nafasi ya NFRA katika kukuza uchumi na kuongeza pato la taifa. Ni miongoni mwa yale makubwa ambayo tunakwenda kuyatazama hii leo, na studio tutakuwa na Dr. Stephen Ngailo ambaye ni mkurugenzi mtendaji kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania NFRA, na tunafahamu ukizungumzia kilimo kwa hivi sasa basi swala la mbolea ni mjadala mkubwa kwelikweli na unahitaji kujadiliwa kwa mapana yake. Dkt., karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari ya majukumu za huko tunakotoka?
Mungu anasaidia, tunaenda Salama kabisa.
Bana, kwanza shukuruni, tunashukuruni sana kwa kuendelea kutufanya, unajua wakati fulani tuendelee kunenepa na maisha yaendelee. Kula muhimu na kula kunatokana na kilimo, na kilimo ambacho pia mbolea hizi zikisaidia kwa namna moja ama nyingine, mazao yanatoka vizuri na kila kitu kinakuwa sawa. Pengine kwa kuanza kwanza tuanze kwa kutazama mchango wa sekta nzima ya kilimo, lakini pia NFRA katika kukuza sekta ya TFRA, yes, katika kukuza sekta ya kilimo hapa nchini.
TFRA. TFRA, yeah. Yeah. Asante. Kama ulivyotambulisha, naitwa Daktari Stephen Ngailo, ni mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Udhibiti wa Mbolea Tanzania. Mchango wa tasnia ya mbolea kwenye kilimo uko wazi kimsingi, kwa sababu katika mnyororo wa uzalishaji au katika uzalishaji mkulima anahitaji pembejeo ili aweze kuzalisha kwa tija, na mojawapo ya pembejeo ambayo ni ya msingi sana ni mbolea.
Mbolea.
Sasa kwa nini mbolea inahitajika? Kwa sababu kumbuka, kwa mfano Tanzania wakati tunapata uhuru walikuwa watu milioni 10. Idadi ya watu imezidi kuongezeka. Katika sensa mwaka jana kuna watu milioni 61 na point. Na watu wanatakiwa kulishwa, wanataka kupata chakula. Ardhi imebaki ni ile ile, watu wanaongezeka, ardhi ya kilimo inapungua, eneo la makazi linazidi kuongezeka, linakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo ili sasa uweze kulisha hii idadi ya watu inaongezeka, inabidi kwamba uongeze tija kwenye uzalishaji kwenye kilimo. Sasa ni jinsi gani utakavyoweza kuongeza? Kwanza ni kwa kuhakikisha kwamba wakulima wanafuata zile kanuni za kilimo, sasa kanuni bora za kilimo. Na mojawapo ya kanuni bora za kilimo ni matumizi sahihi ya mbolea. Sasa mbolea inaweza kuwa ni mbolea za asili au mbolea za viwandani. Lakini kwamba ni lazima mkulima atumie mbolea ili kuweza kuongeza tija katika uzalishaji, ili tuweze kuilisha hii idadi ya watu inaongezeka mwadi hadi mwaka. Unategemea inayofika 2050 Tanzania tuwe na watu karibu milioni 150. Sasa idadi yote hii wakati ardhi ikiwa ibaki pale pale, watu wote wanatakiwa kupata chakula. Kitatoka wapi? Kitatoka kwenye ardhi ile ile. Na bahati mbaya nzuri ni kwamba eneo la kilimo inaitwa arable land nayo inazidi kuchukuliwa kwa ajili ya miundombinu mbalimbali ikiwemo pia makazi. Sasa ile eneo dogo linalobaki ndilo linatakiwa kwamba litumike kwa ajili ya kulisha idadi ya watu wote hao. Kwa hiyo sasa matumizi ya pembejeo, matumizi sahihi ya mbolea, au kimsingi hata matumizi ya mbegu pia, na pia kilimo kile ambacho kinaweza katuongezea tija zaidi, kwa maana mkulima alime eneo dogo lakini apate tija kubwa zaidi. Hiyo ni muhimu sana, na ndio maana unaona kwamba serikali imewekeza sana kwenye kuongeza tija. Sasa ni jinsi gani imewekeza kwenye kuongeza tija? Kwanza kama nilivyosema, kutoa mbolea, pembejeo, ruzuku ya mbolea tulianza mwaka jana, kuimarisha huduma za ugani, kuimarisha utafiti, kuimarisha mbegu, uzalishaji wa mbegu na ubora wa mbegu. Sasa haya yote pia kujenga miundombinu ya umwagiliaji. Yote haya na lengo au ni mikakati ya serikali kuhakikisha kwamba tunazalisha chakula cha kutosha kwa ajili ya Tanzania na pia ikiwezekana kwa ajili ya soko la nje ya Tanzania, kulisha mataifa mengine.
Kulisha mataifa mengine.
Kwa hiyo ndio tunasema kwamba mchango wa tasnia ya mbolea na sekta kwa jumla ya tasnia ya mbolea kwenye kilimo ni mkubwa sana. Ndio.
Ni fursa gani ambazo zipo hapa nchini ambazo tunaweza kusema zinaweza kuleta sasa hiyo tija, na ni kwa namna gani wadau mbalimbali wa mbolea wanaweza wakashiriki ili tupate mbolea ya kutosha hapa nchini na hata ambayo tunaweza ikatumika kuuzika katika mataifa jirani?
Yeah, fursa zipo na ni nyingi. Kwanza tunasema kwamba hapa kwetu kwamba kwanza idadi ya watu kuongezeka ni fursa mojawapo, kwamba idadi ya watu inapoongezeka ina maana watahitaji chakula kingi. Wakihitaji chakula kingi, na mimi turudi kule sasa, ni jinsi gani tutakavyoweza kulisha hawa watu wote wanaongezeka. Hiyo kwa ni fursa mojawapo, kwamba soko la mbolea lipo. Kwa hiyo kama soko la mbolea lipo, kwa tunahimiza na kuwashawishi na kuwaomba wenye wale wote wanaoweza kuwekeza, sio kwenye mbolea peke yake, hata kwenye mnyororo mzima wa kilimo. Kwa mfano mwaka huu tuna hii wiki ijayo tutakuwa na mkutano wa mfumo wa chakula barani Afrika. Hasa ambao mkutano huu utajihusisha, utashirikisha wadau mbalimbali. Hasa hao wote wanahusika sana kwenye kuhakikisha ni jinsi gani tutakavyoweza kulisha hii idadi ya watu wanaoongezeka. Kwa sababu hii jukwaa la mfumo ya chakula ni kwamba unaangalia mnyororo wote kuanzia pale kinapozalishwa mpaka kinapofikia mezani mtu anapokula. Humu ndani kuna wazalishaji ambao ni wakulima, kuna wasafirishaji, kuna wachakataji, kuna wanaotengeneza vifungashio, wanaofungasha, wanaosafirisha, wanaouza. Kwa kuna watu wengi sana. Kwa hiyo pia ni fursa mojawapo, kwa maana soko ni kubwa. Kwa tu ni wasii tu watu wanaoweza kuwekeza waje wawekeze hapa kwetu. Na zaidi sana mimi niseme kwamba tunawahimiza watu wawekeze kwenye mbolea, kwa sababu hitaji la mbolea hapa kwetu ni kubwa. Asilimia kubwa ya mbolea inayotumika nchini tunaagiza kutoka nje. Wakati huo hapa kwetu tuna rasilimali au malighafi ambazo zinaweza kutengeneza mbolea.
Mbolea.
Tuna miamba ya phosphate ambayo kule Manyara, ambayo kiasi kidogo sana, sehemu ndogo inayotumika. Tuna hata pia kule ukanda wa Mbeya tuna gesi asili za asili ambazo pia zinaweza kutumika kutengeneza mbolea. Tuna makaa ya mawe pia ambayo yanaweza kutengeneza mbolea. Sasa watu wote wakija, watu wanaoweza kuweza wakaja wakawekeza kwenye ujenzi, kutengeneza, waanze kuzalisha mbolea kwa kutumia malighafi hizi zilizopo, watazalisha kwa ajili ya kukidhi soko la ndani na hata pia kukidhi soko la nchi zinazotuzunguka.
Naam, shukrani sana.
Ndio.
Naam, lakini umegusia kwa ukubwa sana na kwa upana wa aina yake, hasa umuhimu wa mbolea, lakini pia fursa zilizopo katika mbolea hapa nchini. Lakini upatikanaji wa mbolea miezi kadhaa hapo nyuma kulikuwa kuna shida kidogo kwenye swala la ruzuku na nini, kulikuwa kuna changamoto kidogo. Pengine zilikuwa ni zipi na mlizisolve kwa namna gani?
Kimsingi kwanza nishukuru sana serikali ya awamu ya sita kwa kutoa ruzuku ya mbolea. Sasa ilivyotoa ruzuku hii ya mbolea kwa kurejea historia za nyuma, jinsi ubadhirifu ulivyokuwa umefanyika kwenye ruzuku, tukaja na mfumo ambao utatusaidia kupunguza kama sio kuondoa ile mianya ya ubadhirifu, mianya ya upotevu. Tukaanzisha, tukatengeneza mfumo ambao tutasaidia kusimamia, kufuatilia wanufaika wote au wadau wote wanaoshiriki kwenye huu mnyororo wa usambazaji wa mbolea za ruzuku. Sasa kilichotokea ni kwamba kwenye baadhi ya maeneo, hasa maeneo ya pembezoni ambako miundombinu sio rafiki na pia upya ule wa mfumo na watu wengi hawajazoea, kukaleta changamoto kwenye baadhi ya maeneo, kukawa hakuna mawakala. Na pia kwa sababu tuliweka bei ambayo ni bei moja kwa nchi nzima, sasa ikawa na haina mvuto sana kwa wafanyabiashara. Kwa mfano mtu aliyoko hapa Dar es Salaam ananunua mbolea kwa shilingi 70,000, aliyoko kule Kalambo au ukienda Kirando kule karibu na ziwa Tanganyika kule na ananunua kwa shilingi 70,000. Sasa wafanyabiashara ukawa hakuna mvuto wa kibiashara. Sasa hilo tumekuja kulingamua sasa, na tarehe 8 mwezi uliopita Mheshimiwa Rais pale tukiwa kwenye kilele cha nane nane pale Mbeya alizindua bei elekezi mpya, ambazo bei elekezi mpya zinaanza kutumika leo na zinaendana na umbali au kituo cha mauzo. Kwa hiyo kituo cha mauzo cha Dar es Salaam hakitakuwa na bei sawa ukilinganisha na kituo cha mauzo kilichoko kule Mtowisa kule Rukwa au kilichoko kule Kyerwa au Misenyi au popote pale Tarime kule au Mugumu Serengeti. Kwa hiyo mkulima kwa sasa atalipa kulingana na umbali, lakini pamoja na hiyo pia serikali nayo inachangia gharama ya ile mbolea. Na hii yote iliwekwa ili kuondoa swala la mawakala kuwa chache na pia kusaidia kupanua mtandao wa usambazaji ili kwamba mbolea ifike karibu na wakulima. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa changamoto mojawapo. Na changamoto nyingine kama nilisema, upya wa mfumo. Ule mfumo utaratibu ulikuwa ni mpya, mfumo ni mpya, watu hawana uelewa, hawana ujuzi. Kwa hiyo ilichukua muda mrefu sana kuwajengea uwezo, kuwafundisha, lakini nashukuru kwamba kwa sasa Mawakala nao pia wamefanya nini? Ule mfumo wameujua ule mfumo kwa sehemu kubwa wanautumia. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika msimu huu hatutakuwa na changamoto zile zilizokuwepo mwaka jana. So upatikanaji wa mbolea, niseme kimsingi katika mwaka ambao tumekuwa na upatikanaji wa mbolea nyingi ni mwaka wa fedha uliopita 2022/23. Upatikanaji wa mbolea umeenda mpaka zaidi ya milioni moja, milioni moja na laki moja na kitu, tofauti na miaka ya nyuma. Hata matumizi ya mbolea pia yameongezeka kutoka tani 363,000 mpaka kufikia 580,000.
Katika upatikanaji huo na umegusia baadhi ya changamoto. Kwanza changamoto ya kimfumo, lakini pia bei kwa wafanyabiashara ikawa kidogo inakwamisha spidi na kasi ambayo mlikuwa nayo.
Ndio.
Miongoni pia mwa baadhi ya changamoto ambazo ziliripotiwa ni walengwa wa hizi mbolea za ruzuku, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya maeneo ni kama walengwa walikuwa hawafikiwi, wanafikiwa wengine. Hizi zilikuwa na ukweli kiasi gani?
Ni sahihi, ndio kama nilivyosema mwanzoni, kuna baadhi ya maeneo miundombinu ambayo sio rafiki vijijini, huko ndio kulikuwa na changamoto. Kwa unaona kwamba wakulima walikuwa wanatumia muda mrefu kuja kwenye vituo vikubwa vilivyoko mjini ili kuweza kununua mbolea. Nilileta misururu ya kwenye magari, misururu ya wakulima kwenye sehemu, kwenye vituo vya mauzo. Sasa ili kuondoa changamoto, tumekuja na utaratibu huu kuwa na vituo vingi zaidi ambao iko karibu na wakulima na mahali, na pia tumekuja na utaratibu kwamba tutumie vyama vya ushirika pia kusaidia kusambaza mbolea kwa wanachama wake na pia na kwa wakulima. Na ile kutumia vyama vya ushirika imefanya vizuri sana katika msimu uliopita. Kulikuwa na kwa mfano kule Songea kulikuwa na Songea pale kulikuwa na Sonamco, Tunduru kulikuwa na Tamku, kenda kule Mbi kulikuwa na Mbifa, kuenda kule Tarime kulikuwa na Wamaku, hata kule Songwe pia vyama vya ushirika vitumika. Hata safari hii sasa tumesajili vyama vingi vya ushirika kwa ajili ya kusaidia kwenye swala la usambazaji wa mbolea. Tunaamini kwa utaratibu huu na kwa mikakati hii tutafikisha mbolea karibu na wananchi, karibu na wakulima. Lakini lingine pia ambalo tulisisitiza na tunazidi kuwa shauri wakulima kwamba saizi mbolea zote zipo madukani zinapatikana, wanavyouza mazao anunue mbolea, kwa sababu saizi hata leo kule kijijini miundombinu ni rafiki inapitika, akinunua mbolea akaenda kahifadhi mahali ambapo ni pakavu, hakuna unyevu, aitunze vizuri, hiyo mbolea yake itazidi kuwa, itakuwa bora. Ataitumia wakati ule mwezi wa 10 akaanza kupanda wa 10, 11 hata 12 Januari anapokuzia. Kwa hiyo mbolea zipo zote zinapatikana. Kwa hata msimu uliopita kabisa mbolea ilipatikana kwa wingi, na mwaka huu pia mbolea ipo. Tulivuka na tani 400,000 na mbolea zingine zinazidi kuingia, zinazidi kuingia, zinazidi kuzalishwa. Kwa hiyo ni watoe hofu wakulima, mbolea zipo na zitaendelea kuwepo.
Uhitaji kwa Tanzania wa mbolea ni kiasi gani? Na umesema kulikuwa na uzalishaji mkubwa mwaka uliopita wa fedha.
Ndio.
Tumefikia wapi?
Ya, kimsingi nachoshukuru ni kwamba miaka yote upatikanaji wa mbolea umekuwa ukizidi mahitaji. Sasa kuna vitu vitatu, kuna mahitaji, kuna upatikanaji na kuna matumizi. Sasa siku zote matumizi yamekuwa ni chini ya upatikanaji na ni chini ni na upatikanaji umekuwa ni chini ya ule zaidi ya mahitaji. Kwa hiyo tumekuwa upatikanaji umekuwa ni mkubwa zaidi kuliko mahitaji, na pia ni mkubwa kuliko matumizi. Kwa hiyo siku zote matumizi yanakuwa ni chini ya upatikanaji na pia ni mahitaji. Kwa mwaka huu mahitaji ni tani 850,000. Kwa tunaamini kwamba kwa utaratibu uliopo mbolea tulizovuka nazo tani 400,000, na tunavyoongea hivi zaidi kwa mwezi wa 7 mpaka wa 8 tumeingiza kama tani zaidi ya tani laki tani zaidi ya tani 50,000 urea, ken na mbolea zingine, na pia zinaendelea kuzalishwa kwenye viwanda vya ndani. Kuna kiwanda mwenzetu cha Itracom pale Dodoma Nala, na pia kiwanda cha Minjingu pia nao wanaendelea kuzalisha, na pia kuna wale viwanda vidogo vidogo vinaozalisha mbolea za maji nao pia wanaendelea kuzalisha. Kwa hiyo ni watoe hofu, upatikanaji wa mbolea nchini utakuwa mzuri katika msimu huu wa 2023/24. Na zaidi pia swala la usambazaji pia kama nilivyosema mwanzo, tumeongeza idadi ya mawakala na pia kutumia vyama vya ushirika, kuongeza vituo pia vya mauzo. Hii yote itasaidia sana kwenye swala la usambazaji na upatikanaji wa mbolea karibu na wakulima.
Kuna hizi pia ambazo zimekuwa tunasema mbolea za asili zimekuwa zikitumika tangu zamani, samadi na zingine. Nyinyi kama mamlaka husika mnazi encourage vipi kwa watu kuendelea kuzitumia hasa maeneo pengine ambayo wanaweza wakawa wanapata changamoto tofauti tofauti za kipato na mambo mengine?
Kimsingi Kama nilivyosema mwanzo, kuna mbolea zinaweza kuwa za asili ambazo ndio samadi na mboji au hizi mbolea za viwandani. Sasa hata matumizi ya mbolea za asili, si tunahimiza wakulima watumie mbolea za asili, samadi na mboji. Hizi ni nzuri sana kwenye licha kwamba inatoa virutubisho kwa kiwango kidogo, lakini zina faida nyingine za ziada. Kwanza, zinavyooza pale kwenye ardhi zinasaidia kuongeza tunaita matamauruki, organic matter content. Sasa hii inakuwa na mchango chanya kwenye maumbile ya udongo, kwenye upatikanaji wa virutubisho na utunzaji wa virutubisho, pia kwenye mzunguko wa hali ya hewa na mzunguko wa maji na hata uhifadhi wa maji, na pia kuimarisha viumbe hai kwenye udongo. Kwa hiyo ni vema sana kama mkulima akawa na samadi ya kutosha, akaitumia samadi kuweka shambani kwake. Changamoto kubwa kwenye samadi kwanza ni upatikanaji wake, ndio changamoto kubwa. Huwezi ukapata kiasi kingi kukidhi mahitaji yote. Alafu pia hata viwango vya virutubisho wake ni kidogo, unahitaji mbolea nyingi zaidi upate kirutubisho sawa na ukiweka mfuko mmoja wa urea utahitaji mfuko tani nyingi zaidi za samadi. Ndio changamoto hiyo. Kwa changamoto ni upatikanaji, hatuna samadi za kutosha, alafu pia na kiwango chake cha virutubisho ni kidogo, alafu pia inatoa virutubisho kwa utaratibu ukilinganisha na hizi mbolea za viwandani.
Zingine.
Lakini ni vema sana kama kuna mkulima au mfugaji ambaye ana hiyo samadi, basi azitumie shambani kwake kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, kuongeza tija shambani kwake.
Tanzania inatarajia kuwa mwenyeji wa mkutano ambao unatarajia kufanyika wa jukwaa la Afrika wa chakula Afrika.
Ndiyo.
Pengine kwa kifupi tukiwa tunamalizia utueleze kuhusiana na kile ambacho kinajiri.
Nashukuru sana. Kwanza ni shukuru na kupongeza serikali awamu sita chini ya mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuvutia huu mkutano wa kuja hapa nchini kwetu. Hasa huu mkutano ni mkutano mkubwa barani Afrika unaohusiana na mambo ya chakula. Na pia licha wa kwamba washiriki wanatoka Afrika, pia wengine watatoka nje ya Afrika. Kwa hiyo unakutanisha watu mbalimbali wenye nasema ngazi mbalimbali. Kuna viongozi, nasema watunga sera, watekelezaji, wanafanya wenye kufanya maamuzi, wafanya biashara, wawekezaji, wasafirishaji, watafiti, wadau wengi, na wote wanahusika sana kwenye mnyororo wa thamani wa chakula. Kwa sasa tunaamini kwamba hii ni fursa kubwa sana kwa Tanzania kuweza kuimarisha mahusiano kati ya nchi yetu na hizo nchi ambako hawa wadau au watu wageni wanakuja, kuonyesha jinsi gani Tanzania tulivyo, kuwaeleza pia fursa mbalimbali zilizopo, sio tu kwenye kilimo, pia kutakuwa na wengine kwenye taka kwenye kuwekeza kwenye fursa zingine, watakuja kuwekeza kwenye ujenzi wa mahoteli, wataongeza kwenye viwanda vingine vya viwanda vya aina mbalimbali, na pia kuna wafanyabiashara ambao watakuleta business to business, kwamba wafanyabiashara wa Tanzania kuweza kuingia mahusiano na wafanyabiashara kutoka nchi zingine. Watafiti pia watakuwepo, hata si kwenye tasnia ya mbolea. Naamini kwamba kuna wadau mbalimbali, wataalamu mbalimbali, wazalishaji, wafanyabiashara wanaojihusisha na tasnia ya mbolea kutoka nchi zingine ambazo wameendelea zaidi kwenye swala la mbolea kuja hapa nchini kwetu. Kwa sasa au mahusiano atatusaidia sana sisi siku ya siku kuhakikisha kwamba jinsi gani Tanzania inaweza kupiga hatua kubwa zaidi kwenye, sio kwenye kilimo peke yake, pia na kwenye sekta zingine, na siku ya siku ni kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu. Kama unavyojua, tunatarajia kwamba washiriki zaidi ya 3,000. Hii ni idadi kubwa sana ya washiriki. Sasa wale wanaotoka nje naamini kwamba pia ukiangalia licha hizo za manufaa ya muda mrefu kwenye uwekezaji, pia kuna manufaa ya muda mfupi, watatuletea fedha za kigeni pia, ambazo hizi zitatusaidia sana kuongeza upatikanaji wa fedha za kigeni hapa nchini. Wataenda kwenye mahoteli huko na sehemu mbalimbali. Kwa wakulima, wazalishaji wa chakula, chakula kitapata soko, na wafanyabiashara wengine pia wasafirishaji. Kwa kimsingi mchango wake ni mkubwa sana. Kwa tunashukuru sana serikali kwa kuweza kuvutia jukwaa hili kuweza kufanyika hapa kwetu Tanzania. Kwa ni toe heshima kwa wale wote ambao waliojisajili kushiriki na sisi tulioalikwa kushiriki, basi tuweze kushiriki na pia tuweze kutoa ushirikiano mzuri na kwa wageni wetu waweze kufurahia kwa wao kuwepo katika nchi yetu.
Asante sana Dr. Ngailo, tunakushukuru.
Asante sana.
Na heri pia katika hilo.
Asante.
Na ndivyo ambavyo tunahitimisha hivi kwa sasa tukizungumza kuhusiana na nafasi ya NFRA katika TFRA kumradhi, katika kukuza uchumi na kuongeza pato la mkulima.
TFRA.
Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Azam TV, burudani kwa wote.